Ule wa maridhiano, wallahi ladhim, niko kwenye baraza ya kafu, wakaja na CCM wanaambia twende kwenye maskani yetu. Nikaenda, wanafurahi, wanacheza, jasho na watoka. Mama mmoja ambaye walikuwa bingwa matusi akachukua kanga yake ananifuta jasho sasa hivi, kwa sababu inaonyesha watu wamechoka, watu wamechoka, wanataka watu tuwe pamoja. Tatizo ni sisi viongozi, wala si nyinyi wananchi. Problem ni sisi viongozi. Kwa ubinafsi wetu tunaacha maslaha ya nchi, tunaangalia maslaha yetu sisi wenyewe. Bas, that is the problem we have. Wananchi, mimi najua wananchi hawana tatizo hata kidogo. Hakuna mwananchi ambaye hataki kukaa kwa amani. Yupo? Upate nafasi ya amani, utafuta riziki ya watoto wako, au sio? Lakini sisi viongozi roho zetu mbaya zinakotwa hivi. Na waombeni turudini kwa Mungu, tuwaunganishe wananchi wetu wawe kitu kimoja. Hawa wanataka sana, hawa wanataka sana, lakini wengine waona kichefuchefu, wanaona kichefuchefu. Lazima tuambiane ukweli, maana kama usemi ukweli hampati suluhu. Mheshimiwa Dr. Shein alikuwa anasema kila siku, katembea visiwa vyote vina maendeleo isipokuwa sisi tu. Nini sababu sisi? Sababu ni hiyo, hatuko wamoja, hatuko wamoja. Choko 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 ya sisi viongozi ndio tukafika hapa kabisa kabisa. Ndugu zangu, naomba tuseme sote, imetosha, imetosha, imetosha. Tuangalie mbele, sawa sawa. Tuangalie nini? Tuangalie mbele. Tunataka nchi yetu iendelee, au sio? Hivyo nyie mnadhani bila kushirikiana tutaendelea? Bila kufanya kazi pamoja tutaendelea? Hebu tuwe wamoja, tumwangalie Mwenyezi Mungu atavyoitia baraka nchi hii. Kama kweli tunataka nchi yetu ipate maendeleo, lazima tufanye kazi pamoja, lazima tushirikiane. Sawa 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 sawa, tujenge umoja wa dhati, tujenge umoja wa dhati. Na viongozi hasa, tunaposema kwamba tunataka umoja, iwe inatoka kwenye nyoyo zetu, yasiwe maneno ya mdomoni, mnanifahamu? Yatoke kwenye nini? Nyoyo zetu, hasa viongozi. Tujenge nchi yetu. Dhamira ya Dr. Mwinyi ni nzuri tu kabisa kabisa. Dhamira ya Maalim Seif ni nzuri tu. Kwa nini tukiunganisha dhamira hizi, kwa nini tusipate mafanikio? Tutapata mafanikio tu basi. Kwa hivyo mimi meseji yangu kwamba jamani, umoja, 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 umoja. Najua kujenga umoja si kazi ndogo, kazi ngumu, itachukua muda, Lakini tuanze na tuwe consistent, tu persevere hapo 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 hapo. Tutavunjwa moyo na nini, lakini sisi tushakusudia chombo chende pale, basi chombo chende pale, tusirudi nyuma kaidi. Kuna masharti ambayo lazima tuyazingatie katika kujenga umoja, na jambo la kwanza ni haki. Katiba yetu ya Muungano na katiba ya Zanzibar zote zinasisitiza haki, haki, haki. Nasema Zanzibar ni yetu sote. Kwa hivyo sote ni lazima tuwe na haki sawa, sote kabisa, sote kabisa tuwe na haki sawa. Asitokee mmoja wetu akawa anaifinya haki ya mtu mwingine. Kama we are serious, tunataka kuendelea, tufanye haki kwa kila mmoja. Tuna vyama vyetu, tutafanya mikutano yetu katika ofisi zetu, tutavaa sare zetu, lakini kikao hichi ni cha Wazanzibari kwa jumla, na Wazanzibari wana vyama vyao. Kila kundi hapa wako wa vyama tofauti, lakini lazima ifike pahala tukutane kama Wazanzibari. Tuache yote ya uchama chama hayo, tuyache, tungojee tukiwa kwenye vyama vyetu tufanye uchama. Hapa mimi ni kiongozi wa serikali, nakutana na Wazanzibari ambao nawaongoza. Kwa hivyo nawashukuruni kwamba hapa nilipoingia kwa naangalia kuna nembo ya chama au sikuona. Nikasema alhamdulillah, hivi ndivyo tunavyotaka tuende. Ndugu zangu, nasema kwa nini nikafanya hivyo? Nafanya hivyo kwa sababu nataka kwanza sote tuelewe kwamba Zanzibar ni nchi yetu. Zanzibar ni nchi yetu sote. Hakuna mwenye hati miliki ya Zanzibar, hakuna. Wenye hati miliki ya Zanzibar ni Wazanzibari kwa ujumla wao. Mheshimiwa Dr. Shein alikuwa anasema kila siku, katembea visiwa vyote vina maendeleo isipokuwa sisi tu. Nini sababu sisi? Sababu ni hiyo, hatuko wamoja, hatuko wamoja. Choko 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 ya sisi viongozi ndio tukafika hapa kabisa kabisa. Ndugu zangu, naomba tuseme sote, imetosha, imetosha, imetosha. Tuangalie mbele, sawa sawa. Tuangalie nini? Tuangalie mbele. Tunataka nchi yetu iendelee, au sio? Hivyo nyie mnadhani bila kushirikiana tutaendelea? Bila kufanya kazi pamoja tutaendelea? Hebu tuwe wamoja, tumwangalie Mwenyezi Mungu atavyoitia baraka nchi hii.